Hello guys, mambo vipi? Mko poa guys? Jina langu naitwa Aisha, ambao hamnijui. Kama wewe ni mgeni hapa kwa YouTube yangu, make sure una subscribe, support me guys. Nawapenda sana wale ambao mnanisupport guys. Kila siku nasema, ukiamka asubuhi ukaconfirm uko salama. Mwambie Mwenyezi Mungu nini? Asante. Mi guys nimeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama na wewe uko salama, hata kama unaumwa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi upone. Tuvuke mwaka salama, tuwe na umri mrefu. Ndugu zangu, kwanza leo ninatoa video nikiwa kazini kwangu, na mnaangalia hapa kuna hizi henga za kuweka nguo hizi. Hizi nikipiga pasi kanzu, nguo ambazo zinatakiwa kuwekwa juu, naweza nikaweka hapa. Halafu and then kuna sehemu zinakuja kupelekwa. Okay guys, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awape maisha, awape riziki. Mnaona guys, kuna kitu leo nimeamua nitoe hapa ili tujifunze kwa pamoja. Kitakufundisha wewe ambaye unataka kuja kufanya kazi huko, au wewe ambaye uko kazini tayari. Kuna watu wengi mnani watch, mko kwenye hizi kazi ndani ya nyumba. My dear, kuna video niliwatolea nikawaambia kwamba ukifanya sana hizi kazi, jinsi unavyozidi kukaa ndani, ile akili yako inakuwa ni ile ya kusubiria uambiwe. Why usubirie kuambiwa na mtu mwingine? Why usubirie mawazo ya mwingine? Ndugu zangu, niwaambie kitu. Mimi mwanzo sikuwa najua. Mwanzo sikuwa najua kama kuna kazi unaweza ukafanya another kazi nyingine. Hizi hizi kazi, lakini ukaboresha, ukafanya ikawa kazi tofauti na hii ya kukaa ndani. Ndugu zangu, hii kazi ya kukaa ndani is not easy. Sio rahisi. Hizi kazi zinazokaa ndani hizi sio rahisi. My love, kama una uwezo wa kufanya kazi zako, fanya mkataba wako wa miaka miwili. Fanya mkataba wa miaka miwili. Mwaka mmoja fanya matumizi yako, mwaka mwingine fanya uweke pesa ya kuja kukusaidia kwa baadaye. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna kazi. Kazi hii ya kufanya kazi za ndani huku ughaibuni, unaweza ukaibadilisha ikawa bora zaidi. Weka pesa yako ya mwaka mmoja, jitengenezee visa yako mwenyewe. Kuna wengi mnanitizama hamjui hii issue kama nilivyokuwa mimi sijui. Jamani, hizi kazi kuna option nyingine. Sio tu kukaa ndani kusubiria Mwarabu akutume, kusubiria Mwarabu akuagize, kusubiria Mwarabu akupangie, kusubiria Mwarabu akufanyie kile ambacho anataka yeye. Nimekuwa nikipata comment nyingi sana, Aisha, ukifanya kazi kwa Mwarabu inakuwaje? Unafanya kazi nini na nini? Kazi zako zinakuwa gani na gani? Ukija kwa Mwarabu kazi zote ni zako. Kupika, kuwafulia nguo, kuwapigia pasi. Hapa nipo kwenye pasi saa hii. Nataka kunyosha nguo. Na sio nguo kidogo, ziko kibao hizi nguo, ziko nyingi. Manake nitanyosha, nikichoka naziacha na baadaye nitazinyosha tena. Huyu mzee wa hapa ni mjeda, anatakiwa kesho anaenda Mboka. Anaenda wapi? Kazini. So nataka niwasanue, nataka niwaambie, msije mkapitia kile ambacho nimekipitia mimi. Mnaona video niliyowatolea nikamwambia jamani, nahisi kama vile uchizi. Mungu aninusuru. Maombi yenu, tuombeane. Waafrika kiujumla tupendane kama nchi za wenzetu. Leo nitatoa video ndefu kwa sababu sisi Waafrika tuna tabia moja. Kwa mfano mimi nikitoboa hapa maisha, kuna sehemu opportunity nayo nzuri sana ya kumweka hata Mwafrika kakaa pale akafanya kazi. Niko radhi nimsaidie mtu ambaye simjui kuliko mtu ambaye ninamfahamu. Wenzetu Wahindi, wa Indonesia, wa Bangladeshi, wa Pakistani wanazoana ndugu, wanazoana marafiki, wanazoana kabila lao. Lakini sisi Watanzania, nisemee Watanzania, tuna roho mbaya.
Baadhi ya Watanzania wengi wao roho mbaya. Mimi ndugu zangu nafanya kazi hapa ndani mwaka wangapi huu? Wa 4. Mfate mtu ambaye anafanya kazi zake za nje, muulize, akupe yale mawazo tu kwamba my dear, unaweza ukafanya 1 2 3. Hawezi kukwambia abadan. Utatafuta watu 10, atatokea mmoja tu atakupa hiyo njia. Atatokea mmoja katika wale 10. Tayari utakuwa umeshachoka, kwa sababu hizi kazi yani mpaka upate mtu ambaye anakupa mawazo, ambaye amefanya sana hizi kazi, anajua kwamba fanya hivi, ishia hapa, fanya hivi, fanya hivi, unaona? So mimi naweza nikasema vitu vingi vilivyonisaidia mimi magurupu. Mwanzo nilikuwa sina magurupu. Mwaka huu mwezi wa 8 au wa 9, kama sijasahau, mwezi wa 6 mwishoni ndo nilipata group, ndo akili ikaanza kupanuka hivi, ikaanza kuchanua hivi. Nilikuwa mimi na simu na ndugu zangu wa karibu wasiojua chochote, na kuna waliokuwa wanajua lakini hawezi kukwambia fanya hivi uondokane na hiyo adha. Kikubwa ukimwambia nimechoka utasikia pole. Nime pole. Ndugu zangu wa Tanzania, tuweni na hofu ya Mwenyezi Mungu. Unajua ukipata kitu kizuri ukamwambia na mwenzako akafanikiwa kupitia wewe, akatoka kwenye ile shida kupitia wewe, mwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakufungulia neema na baraka. Ndio maana unajikuta watu wengine nimeamini anafanya kazi miaka na miaka hafanikiwi. Kwa sababu gani? Kuna opportunity ameikalia, hawezi kusaidia mwenzake. Haiwezekani mimi nije kazini, si mnaona mimi nawaambiaga kila wakati. Niambieni jamani guys kwenye video zangu. Mimi nawaambiaga jamani, ukitaka kuja kufanya kazi, comment hapo nitakufuatilia. Mimi saizi Omani nimepeleka watu kama 4. Niwaambie leo guys. Toka nimeanza YouTube hii nimepeleka watu 4, wamenifuata na nimewapeleka. Wanafanya kazi. Lakini nimewaambia wafanye kazi mwisho miaka 2, mkataba ukiisha wajiandae na pesa, wafanye 1 2 3 wapate kazi zao ambazo at least unapata mapumziko. Atakayenisikia atanisikia, kama hajanisikia itakuwa sio mimi tena, nishampa akili. Mimi sikupewa akili hiyo na mimi ndo nawapa wenzangu. Guys, Hizi kazi zinaumiza. Hizi kazi zinaumiza. Weka pesa yako ya visa hata miezi 3, fanya visa yako, usitoroke kwa Mwarabu. Usitoroke, hizi nchi hazitakiwi kutoroka. Hakikisha unatoka na pasipoti yako na kabataka kako, ushamalizana na Mwarabu wako, nenda kwa amani, hakuna anayekuzuia. Hii nchi ni ya kila mtu, lakini sasa sisi tuliokuwa ambao hatujui ndio mateso yametufikia na tukayabeba na Mwenyezi Mungu ametuvusha, lakini maumivu ndugu yangu ni makali. Mimi mpaka natafuta, kuna mdada mmoja anaitwa Epi, yuko Omani mashallah. Yaani kako vizuri, anakuelekeza. Yaani ni mdada ambaye yuko vizuri jamani, anakuelekeza. Yuko Omani anafanya zake kazi zake za nje. Kanaambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amfungulie. Kama ataiona hii video Daepi, Mwenyezi Mungu akufungulie. Toka nimeongea na wewe, ukanipa namba yako, tukaingia WhatsApp, tukaongea na wewe. Mwenyezi Mungu, dadangu, mdogo wangu. We, yaani kati nimeanza kufata watu ndo yule Daepi, mdogo wangu yuko Omani, anapambana na kazi zake, ndo aliyenielekeza. At least moyo wangu ndo katulia. Lakini sijaanza jana wala leo kutafuta watu, hakuna mtu aliyenielekeza na wote wanafanya kazi za nje. Can you imagine ni roho mbaya kiasi gani unafanya namna hiyo? Mwenyezi Mungu atakufungulia? Hakufungulii. Unaona? Wenzetu Wahindi wanabebana. Hana ndugu yake atamleta mtu wa karibu, lakini ni Muhindi. Unakuta sehemu ofisi kubwa wanatakiwa wafanyakazi, Muhindi ndo amejaza wafanyakazi wake kutoka kwao.
Lakini Mwafrika yuko pale peke yake, na ile nafasi wamepewa wote kwamba tafuteni wafanyakazi, kila mtu atafute wafanyakazi, haichaguliwi ni Muhindi, Mtanzania, Mkenya, ni wapi, lakini kakaa pale anaendelea na kazi mpaka ule Muhindi anajaza watu wake. Hamjiulizi kwa nini mpaka anafikia ule Mwafrika anafukuzwa? Mimi nimejionea watu wengi, mpaka inafikia Mwafrika anafukuzwa kazi, halafu watu wanasingizia Wahindi wachawi. Wahindi sio wachawi, kwa sababu hata bosi mwenyewe anakuona huna akili. Anajiuliza, wewe hauna watu wa kwenu? Ndugu zako hakuna, hakuna majirani, hakuna marafiki, huongei na simu. Wapo, lakini roho mbaya. Jamani Watanzania tuna roho chafu, roho mbaya. Tuacheni roho mbaya, tusaidiane. Ukinisaidia nikifaulu, nikifanikisha, sio lazima nikulipe. Mwenyezi Mungu anakufungulia rehema ya maisha. Ndugu zangu, niko hapa kwenye pasi saizi. Ukifanya kazi za ndani, madhara yake bosi anakutumia anavyotaka. Kwa hiyo nyinyi mnaokaaga mnauliza, oh, sijui ukija kwa bosi ufanye kazi gani na kazi gani hufanye, ufanye kazi. My dear, my love, hey, utafanya kila kazi. Kila kazi. Yaani nyumba nzima wanalemaa, kuanzia watoto, mama, baba, wote wanalemaa. Unakuwa mzima peke yako uko ndani. Unaona? Unakuwa mzima peke yako. Niambie wewe ni binadamu toka unaanza day one, Jumapili mpaka Jumatatu, Jumatatu mpaka Jumapili, wewe ni kazi. Hakuna ijaza, hakuna kitu chochote. Ni Mungu jamani. Ukimwona mwanamke amestahimilia miaka miwili kamaliza ndani ya hawa watu, kwenye nyumba ya hawa watu, respect her, muwekee respect. Kwanza wanakuwaga visilani, yaani kashaathirika ile kisaikolojia, ile miaka miwili ile mwanamke anaathirika kisaikolojia, uonani na mtu yoyote. Unajua watu wanasemaga tu ni kufanya mapenzi ndio kinamfanya mwanamke anachanganyikiwa. Hapana, ni ile huchanganyikani na watu, huna mtu wa kukaa naye ukaongea naye. Wewe ukiamka unaona zile sura zao tu. Ukiongea sana umeongea Kiarabu, Kiswahili hakuna hapo. Ukiongea Kiswahili umeingia kwenye simu yako. Unamisi uone familia yako live, unamisi uone watu wako wa kwenu, hata kama tu mtu umjui, lakini Mwafrika, Mtanzania huoni. Guys, respect her. Yaani heshimu maamuzi yake atakayoyafanya. Watu wanakaaga huku wanafanya mautopolo, mtu anatoka ndani anakimbia anaenda kufanya kazi za nje, watu wanaanza kusema kaenda kujiuza, kaenda kufanya hivi. Hamjui tunachokipitia huku ndani. Hamjui tunachokipitia huku ndani. My love, nakwambia wewe ambaye unajiandaa kuja kufanya kazi, nitakuwa nafundisha hapa kwenye YouTube yangu. Endeleeni kunifuatilia, msubscribe, mcomment, mlike. Jamani, ukiangalia video hakikisha tu una like. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe guys. Nitawaletea vitu vizuri. Mniombee. Kila siku naambieni jamani, tuombeane. Lakini Watanzania tuacheni roho mbaya. Tusaidiane. Ndio maana ukiangalia Dubai huku wafanyakazi wengi wanaokuja majumbani sio wengi sana. Si wengi sana. Tofauti na Omani. Sisi hapana. Mimi ndo nimekuja kuamini kuwa kwamba sisi Watanzania tunapenda tu ile nikipata mimi nimepata. Sitaki apate rafiki yangu, sitaki apate hata ndugu yangu, ni mimi nimepata nimepata. Ndio maana unajikuta unafanya mambo yako hayaendi vizuri inavyotakikana. Kuna watu wanahitaji hizi riski. Kashaingia kwenye riski kama hii, anaumia, msaidie. Mpe opportunity ambazo bwana wewe sasa hivi fanya hivi moja mbili. Usimpe tu pole. Pole inamsaidia na nini? Mpe mawazo. Fanya hivi, fanya hivi. Yaani kwa sababu wewe umeshatoka muda mrefu, unajua hii nchi inakaaje. Huyu mtu akifanya hivi, kila sehemu kuna changamoto yake. Lakini changamoto ya kukaa ndani ni kubwa kuliko changamoto yoyote. Kwanza mawazo yako yanajiblock, huwezi kufikiria kitu chochote.
Unasubiria mtu akufikirie, akuagize, bado kazi zinakuchanganya. Hawa waheshimiwa wakiamka na mavisirani yao wamekosana ndani ya nyumba zote, kisirani ni kwako. Yaani unajitahidi kuweka kila siku make smile. Jifanye kama hujaona kitu. Hujakosea, umekosea mama, yes. Nyinyi guys, ndugu zangu, hii kazi uifanye kwa wakati. Mnaokuja sasa hivi wekeni pesa zenu, fanya miaka yako miwili, fanya matumizi yako madogo madogo, jiwekee pesa yako. Ka milioni 3 kako hapo kaweke pembeni hapo. Tafuta agent, mtafute agent akulete uje ufanye kazi za binafsi mwenyewe. Kuna kazi za kujifanyia mwenyewe visa, kuna kazi za kufanyiwa na kampuni, unafanyiwa visa yako, unakuja kufanya kazi. At least upate yale mapumziko, upate kutembea. Unapotembea binadamu unaona vitu vingi, unapishana na watu wengi, unajifunza mambo mengi. Kuna wengine tuna ndoto kubwa, lakini unakuja unakaa ndani miaka miwili mitatu mpaka minne, akili yote inatoka, inakuwa kama ya mtoto. Ndugu zangu, jiwekeeni pesa zenu, fanya miaka yako miwili, jiwekee pesa yako, tafuta sehemu ambayo itakupa amani. Niulize mimi saa hizi Dubai naijua ni wapi ninapopajua. Nikitoka hapa ndani naenda kumwaga zubara. Msoji wa zubara ni wapi? Takataka kule unaenda kumwaga taka unarudi ndani. Kuna wengine wanasimamiwa kabisa, wanafuatiliwa na mabosi mpaka unamwaga taka unarudi ndani. Ni maisha hao ndugu zangu. Tusaidiane wa Afrika. Ukiona kuna kasehemu ka opportunity kazuri, muite na mwenzako aje afanye kazi, hautapungukiwa. Zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu tu atakufungulia njia zingine kwa sababu umemsaidia mja wake. So guys, tupendane, tujaliane kwa shida. Usimpe tu mtu pole, pole, pole. Ndio maana unajikuta mtu mwingine anatoroka. Anatoroka. Usimtoe ndani kwa njia mbaya. We mwambie tu sasa hivi vumilia, kwa sababu mtu mwingine anaanza kuambiwa ndio kwanza mtu una miezi miwili au mitatu au sita, una uwezo pale wa kujipanga kuipata ile kazi ambayo itakupa furaha wewe, at least kama binadamu utaenjoy maisha. Yaani hawezi kukwambia saa hizi si uko ndani, sasa hivi una miezi mingapi? 6 au una mwaka. Unaona huu mwaka unaokuja huu, kwa sababu inakuwaga miaka miwili. Huu mwaka unaokuja huu, jipange. Huku kuna kazi 1 2 3, kubaliana na kila kitu. Mwambie mtu uwazi, kubaliana na kila kitu. Mwanajeshi hachagui chaka la kupita. Sasa mimi nakutoa huko. Tafuta pesa 1 2 3, ulipie, ufanye hivi na hivi, kuna kuishi huku utakaa hivi. Yaani mpe zile information kwa sababu hajui. Sasa wewe unang'ang'ana tu pole, yataisha. Pole, Mungu atakusaidia. No. Mungu asaidiwe pia. Mungu anahangaika na wagonjwa. Sisi wenyewe tusaidiane. Mungu aje ajue hata waja wangu walikuwa wanataka nini hawa. Atukumbuke at least atie baraka kwako na kwangu mimi. Maisha yaendelee. Tusikunjiane jamani, ndugu zanguni wa Tanzania. Yaani watu sisi wa Tanzania jamani, roho mbaya. Tupendane. Hata Mwenyezi Mungu anapenda unapomtoa mwenzio sehemu mbaya, na wewe pia anafanyaje? Anakufungulia njia iliyokuwa kubwa zaidi ya ile uliokuwa nayo. Tunakuja huku tuna familia, tunakuja kutafuta riziki. Kila mtu kajua anakuja kufanya nini huku. Kila mtu anajua, kila mtu ana ndoto zake. Sio kama eti ukinisaidia mimi nitaziba zile ndoto zako hautafanikiwa. No. Hapana. Mungu ndo anayetoa riziki. So guys, mimi leo nimewaletea kitu ambacho kizuri mjifunze jamani. Hakikisheni mna subscribe, mna comment, mna like video na mna share pia kwa wenzetu ambao ni wageni, wazidi kujifunza. Wasiishi maisha ndoishi mimi. Haya maisha sio mazuri. 4 years huko ndani, ile akili inaganda, inakuwa kama vile barafu. Mimi nikitoka nje sasa hivi siwafichi. Nikitoka nje pale nikikutana na gari nalipishia mbali, utafikiri nimeona simba. Yaani naona kama vile, yani kama nitagongwa. Can you imagine? Na magari ya huku sio kama magari ya kwetu, ni mawili matatu yanapishana tu basi kwa njia sahihi. Lakini naogopa.
Kutembea kwenyewe natembea mwenendo wa zamani na wa sasa hivi mno tofauti. Nikirudi nyumbani na magari yetu ya nyumbani yale. Ndugu zangu, nawapenda sana Watanzania jamani, tusaidiane. Tuache roho mbaya, tusaidiane. So guys, nawapenda sana, endelea na subscribe, endelea kuwatch video zangu, subscribe and comment this video, share kwa mtu mwingine ajifunze pia. Okay, nawapenda sana, love you, bye bye.